Richard Phillips, huyu ni baba watoto wawili na mke mmoja aliyekuwa anatambulika kwa jina la Andrea. Leo alikuwa anafunga safari ya kuelekea katika nchi ya Oman, na baada ya kuweza kufika anapewa majukumu ya kuisimamia meli ya MV Maersk Alabama. Hii ni meli ambayo ilikuwa inafunga safari kutoka Oman kuelekea Mombasa. Richard anapewa taarifa na kuambiwa kwamba katika hii safari watapita katika nchi ya Somalia. Richard anaamrisha meli inaanza safari kutoka Salala nchini Oman kuelekea Mombasa. Ndani ya hii meli kulikuwa kuna vitu vingi, kwa mfano kulikuwa kuna mizigo zaidi ya tani 2400 ya biashara, lakini pia kulikuwa kuna tani 200 ya mizigo ambayo walikuwa wanahitaji kwenda kutoa misaada na tani 166 ya maji yaliyokuwa salama, lakini pia kulikuwa kuna tani 250 ya mafuta ambayo ilikuwa imejazwa ndani ya hii meli. Safari inaanza kuelekea Mombasa, lakini wakiwa njiani kila kitu kilikuwa kinaonekana kipo shwari kama jinsi kilivyokuwa kimepangwa. Lakini huku upande wa pili ndani ya nchi ya Somalia tunafika kwenye bezi ya wanyang'anyi. Hapa tunakutana na pilot mmoja ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Moose. Leo alipewa amri ya kwenda kukusanya vijana baadhi ambao wataingia nao baharini kwa ajili ya kwenda kutafuta chochote kama watakutana na meli yoyote ambayo wataiteka na kupata pesa kwa ajili ya kuendesha maisha yao. Musa anafika anachagua vijana, lakini hapa alifanikiwa kuweza kupewa majani ambayo huwa anayatumia kwa ajili ya kuweza kuifanya akili yao kuwa imechangamka muda wote. Na baada ya kuweza kuingia baharini katika vifaa vyao, alifanikiwa kuweza kuiona meli ya mtaalamu wetu Richard ikiwa inapita kwenye ardhi ya Somalia, na hapa aligundua ya kwamba hii meli ilikuwa haina ulinzi wowote, kwani meli nyingi ambazo zilikuwa zinapita katika hii ardhi zilikuwa zinaongozana na ulinzi. Hivyo hapa mtaalamu wetu Musa pamoja na kundi lake safari ikaanza kuelekea kwenye meli ya mtaalamu wetu Richard kwa ajili ya kwenda kufanya majambuzi. Richard kipindi ambacho alikuwa anaendelea na majukumu yake kama kawaida, yeye pamoja na vijana wake wakiwa wanatambua kwamba kila kitu kipo shwari kama kawaida, lakini ghafla wanaziona boti za Musa pamoja na vijana wake wakija mbio mbio. Ndipo mtaalamu wetu Richard anawaambia vijana wake waweze kuongeza spidi ya meli pamoja na propela ili kutengeneza mawimbi makali. Musa pamoja na vijana wake hawakuweza kukata tamaa kabisa. Ndipo mtaalamu wetu Phillips akajitia kama vile anaongea na simu na kujijibu mwenyewe na kusema ya kwamba tunahitaji msaada wa ndege za kijeshi, kwani kuna wanyang'anyi ambao wanatufuatilia. Moja kati ya kijana wa Musa akaamua kuweza kukata kona na kurudi baada ya kuweza kusikia maneno ambayo Richard alikuwa anaongea kwa upande wa pili, lakini Musa yeye akaendelea na safari ya kuikimbiza meli ya mtaalamu wetu Richard, lakini mbio zake hazikuweza kufanikiwa, sababu kutokana na mawimbi makali ambayo Richard alikuwa anayatengeneza ilipelekea boti ya mtaalamu wetu Musa kuweza kufa injini. Richard na timu yake wanashangilia baada ya kuweza kuwakalisha hawa mapilots, lakini huku upande wa pili Musi baada ya kuweza kufika kwenye meli yao kubwa akaanza kuambia kwamba inabidi watengeneze ngazi na wahakikishe injini inapona, kwani kesho asubuhi na mapema safari inaendelea kwenda kuikimbiza meli ya mtaalamu wetu Richard. Upande wa pili kwa Richard, baadhi ya wafanyakazi wakaanza kulalamika na kusema ya kwamba hawapatiwi pesa za kutosha za kuwafanya waweze kupoteza maisha katika ardhi ya Somalia, lakini Richard akawaambia kwamba wasiwe na wasiwasi, yeye atajitahidi jinsi awezavyo mpaka ahakikishe kila mmoja anaondoka akiwa salama. Wakati wa asubuhi, mtaalamu wetu Richard alishuhudia bwana hawa viongozi wakija kwa spidi isiyokuwa ya kawaida, ndipo anawaambia vijana wake waweze kufungulia maji yenye spidi kubwa katika kila pande ya hii meli, lakini hii njia haikuweza kuwazuia kabisa kina Musi kuweza kuisogelea hii meli, kwani hapa alifanikiwa kuweza kupanda kwa kutumia ngazi ambayo alitengeneza usiku wa jana. Na Richard baada ya kuweza kuona kwamba mambo tayari yameshaiva na hana uwezo tena kuweza kuwakimbia hawa waungwana, anawapatia amri vijana wake kuiharibu injini ili isiweze kusogea sehemu yoyote, lakini pia nao waweze kujificha chini kabisa na wasije wakaonekana hata kidogo. Musi na vijana wake walifanikiwa kuicontrol meli nzima ikiwemo captain, lakini mtaalamu wetu Richard anampatia ofa Musi kiasi cha dola 30,000 za Kimarekani na kumwambia kwamba inabidi aweze kuachilia, lakini kutokana na amri ambayo Musi alikuwa akapatiwa na bosi wake ni kwamba walikuwa wanahitaji kuweza kuichukua hii meli nzima pamoja na watu wote waweze kupata pesa ndefu zaidi. Na Musi baada ya kuweza kuona ya kwamba meli ilikuwa haina uwezo wa kusogea sehemu yoyote, ndipo akamwambia kapteni ya kwamba inabidi aweze kumpeleka mpaka upande wa injini, kwani alikuwa anaamini kule huenda kukawa kuna watu ambao wameweza kuiharibu injini, lakini pia ndipo utakuwa wameweza kujificha. Richard kwa sasa alikuwa hana uwezo wa kumkatalia Musi kuweza kulifanya jambo lolote. Hapa akaianza safari ya kuelekea upande wa chini, lakini Sheni ambaye alikuwa ni kijana wa Richard alifanikiwa kuweza kukata umeme katika meli nzima. Hii ikapelekea upande wa chini kuwa giza la kutosha, na hata mtaalamu wetu Richard pamoja na Musi baada ya kuweza kufika, kijana Musi aliweza kujikata katika mguu wake kutokana na vioo ambavyo hawa waungwana walikuwa wamevitega, sababu alitambua ya kwamba hawa pilots ya bwana wanatembeaga bila viatu, lakini pia walifanikiwa kuweza kumshinda nguvu Musi, na kwa kutumia radio call akafanikiwa kuweza kuelewana na wale ambao walikuwepo kwa upande wa juu. Na hapa mtaalamu wetu Richard akawaambia ya kwamba atawapatia boti ambayo litawasaidia kuondoka ndani ya hili eneo pamoja na kiasi cha pesa cha dola 30,000 za Kimarekani. Musi akaonekana kama vile ameshakubali kipindi ambacho alikuwa anafanya mabadilishano ya kuweza kumpatia kapteni wao na wao waweze kuondoka ndani ya hili eneo. Mapilots ya bwana aliweza kuwageuka waungwana na kufanikiwa kuondoka na Ile boti pamoja na mtaalamu wetu Phillips na kuacha vijana wa mtaalamu wetu Richard wakiwa peke yao bila kapteni wao. Halo, safari inaanza, hawa vijana kuelekea katika meli ambao walikuwa wamekuja nao, lakini wakiwa njiani madawa ambao huwa wanatumia kwa ajili ya kuweza kuifanya akili yao kuwa hai muda wote ikaanza kuisha. Hapa kidogo baadhi yao akili ikaanza kuwarudi, lakini pia kwa mtaalamu wetu Richard alimwonea sana huruma yule kijana ambaye alikuwa akajikata mguu wake. Hapa akachukua kifaa cha first aid na kufanikiwa kuweza kumtibia mguu wake. Asamusi akapewa amri na bosi wake na kuambiwa kwamba inabidi aweze kumfikisha Richard mpaka katika kambi yao na kudai ya kwamba huyo ndio njia pekee ya wao kuweza kupata maokoto ya kutosha. Lakini pia Musi akaanza kutamba na kumwambia Richard ya kwamba yeye mwaka jana alifanikiwa kuweza kuteka meli ya Kigiriki ambayo iliwapatia kiasi cha dola milioni 6 za Kimarekani. Hivyo anamwambia kwamba kupitia yeye siku hii ya leo atapata maokoto ya kutosha. Lakini upande wa pili, Kapteni Frank ambaye alikuwa anaongoza meli moja ya kijeshi aliweza kuikaribia hiki kiboti na kuweza kumpigia simu mtaalamu wetu Musi na kumwambia kwamba asifanye jambo lolote nao wataweza kumpatia chochote ambacho alikuwa anakihitaji. Wakati wa asubuhi, Frank aliweza kuituma timu yake kupeleka baadhi ya mahitaji, lakini pia kwenda kuelewana naye, ambapo hapa Musi akamwambia kwamba anahitaji kiasi cha dola milioni 10 za Kimarekani ili aweze kumwachia Richard, na endapo asipofanya hivyo basi atafanya kazi ya kuweza kumwangamiza. Baada ya kuweza kumaliza kuongea nao, mtaalamu wetu akaendelea na safari, lakini Richard akajaribu kuweza kuelewana na mtaalamu wetu Musi na kumwambia kwamba kwa hatua ambayo umeifikia hauwezi ukashinda hata kidogo, kwani kwa sasa makomando wa Marekani Navy SEAL wakuwa tayari wameshatia timu. Na Richard akaendelea kumwambia Musi ya kwamba hawa waungwana hawana utani hata kidogo, wapo radhi waizamishe hii boti kuliko kuiacha ingie ndani ya nchi ya Somalia. Musi anamwambia Richard ya kwamba kwa hatua ambayo tumeweza kuifikia siwezi nikakata tamaa na kurudi nyuma, hivyo acha nifanye kile ambacho ninakiona kuwa ni sahihi. Wakati wa usiku Richard akajaribu kuweza kutoroka ndani ya hii boti, lakini Musi hakuweza kumruhusu kabisa aweze kufanya jambo kama hilo, kwani hapa aliamua kwenda kumchukua ndani ya maji na kumrudisha ndani ya boti. Wanamtuliza kapteni, lakini huku upande wa nje wanajeshi wanaendelea kuhangaika kutafuta njia ya kuweza kumsaidia mtaalamu wetu Richard. Na baada ya muda kidogo, wakati wa usiku bwana, hapa moja kati ya boti la kijeshi liliweza kufika. Wanampatia nguo kapteni na kumwambia kwamba inabidi aweze kuvaa hizo nguo, lakini pia walimtoa katika upande wa nje na kumulika na kamera ili Navy SEAL waweze kutambua ya kwamba ni mtu gani ambaye anahitajika aweze kumuokoa na mtu gani ambaye anahitajika aweze kumwangamiza. Waungwana akaendelea kumshawishi mtaalamu wetu Musi na kumwambia kwamba inabidi waweze kuondoka naye na kumpeleka katika boti kubwa kwa ajili ya kwenda kumpatia pesa, lakini pia walimwambia ataenda kuonana na mkuu wa kabila lao. Bwana, mtaalamu wetu Musi aliweza kuiacha silaha na kuamua kuweza kuongozana na hao waungwana. Anafika ndani ya meli na kuuliza mkuu wangu yuko wapi, lakini hapa waungwana alibaki tu anamtolea macho, huku upande wa pili vijana wa Musi kipindi ambacho alikuwa anamsubiri aweze kuja na maokoto bwana, hapa wanajeshi akaendelea kuweka mipango kazi ikiwemo masnipa kuweza kuwaweka ndani ya target, lakini pia mtaalamu wetu Phillips akaamua kuweza kuivaa ile nguo aliyokuwa akapewa, kwani alitambua ya kwamba kwa sasa kinaendelea kunuka. Lakini pia akaamua kuanza kuandika barua kwa familia yake, endapo kitu chochote kikitokea basi wawe na neno la mwisho kutoka kwa baba wa familia. Lakini kipindi ambacho alikuwa anaendelea kuandika, moja kati ya kijana wa Musi baada ya kuweza kumuona bwana alipandwa na hasira na kuanza kumtembezeshea kichapo, ndipo mtaalamu wetu akajitahidi kujitetea pasina kuwa na mafanikio yoyote, kwani hapa waungwana walifanikiwa kuweza kumfunga kamba. Vijana akawa wamepagawa kweli kweli. Moja kati ya kijana ambaye alikuwa akatibiwa mguu na mtaalamu wetu Richard akawa anawakataza asiweze kumfanya jambo lolote baya, lakini waungwana wawili wao wakawa wamekomaa kwa ajili ya kuweza kummaliza mtaalamu wetu, kwani mpaka sasa walikuwa hatambui kabisa ni sehemu gani ambapo Musi alipo. Na kipindi ambacho alikuwa anahitaji kuweza kumkalisha bwana, ghafla wazee wa kazi masnipa, wazee wa kudungua bwana, aliweza kuwakalisha watu wote watatu na kufanikiwa kuweza kumwokoa mtaalamu wetu Phillips. Anatoka akiwa salama na kupelekwa ndani ya meli ya kijeshi kwa ajili ya kuweza kupatiwa tiba, lakini huku upande wa pili kwa Musi anatiwa nguvuni na kupelekwa mahakamani kwa ajili ya kwenda kushtakiwa. Lakini hapa maneno anatuambia kwamba mtaalamu wetu Richard Phillips alifanikiwa kwenda kuonana na familia yake mnamo April 17 mnamo mwaka 2009, kwani hii ni filamu iliyoweza kuchezwa kutokana na historia ya kweli iliyowahi kutokea mnamo mwaka 2009. Nami naweza nikasema ya kwamba nakushukuru sana wewe uliyeitazama picha hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na kama umeipenda video hii basi usisahau kunisapoti kwa kulike pamoja na kusubscribe ili kuwa mwanafamilia kupata vigongo vikali kila siku.